الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا.
Alafu akatwambia kwa vile kuna wafuasi wa Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, kisha baada ya sala wasallimu taslima. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye Mwenyezi Mungu ameanza kumsalia, alafu akamrisha malaika wakamsalia Mtume, alafu akamrisha waumini wamsalie Mtume. Ndipo nakutia Muhammad, unataka utaki, yeye yuko juu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu anaambia kwamba nimeutukuza utajo wako. Basi Jibril akaja akamwambia Muhammad, ya Muhammad, Mola wako anakusalimia, halafu anakwambia kwamba utajo wako ameutukuza, kullama dhukitu dhukita mai, kila ambapo nitataja mimi muumbaji wako lazima na wewe utatajwa. Mswalina yoyote anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, asiseme ashhadu anna Muhammadar rasulullah, swala yake vipi? Swala yake batil. Madhhabi yote, hakuna madhhabi la nani wala nani, madhhabi yote ya kidunia, anayesema Allahumma salli ala Muhammad, anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah bila kumshuhudisha Muhammad, huyo bado Uislamu hajaupata, huyo bado swala yake haijasihi. Huyu ni mtume. Kwa sibakie wewe kwa sababu ya swala zako tano ukalazimisha kumswalia kwenye sala. Jalia mapenzi, muweke mbele Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ambayo nyepesi. Kumswalia mtume hakuhitaji udhu. Kumswalia mtume hahitaji uelekee kibla. Kumswalia mtume hahitaji lazima wakati uingie. Kumswalia mtume hahitaji lazima kwamba uwe nadhifu nguo zako. Kumswalia mtume hakuhitaji lazima iwe nadhifu unapomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia mtume ni ibada huru kabisa. Ibada zote Mwenyezi Mungu kawaachie wanadamu. Ibada ya kumswalia Muhammad ikafanya nini? Kashiriki. Unaonaje leo kuona kwamba kiongozi wa nchi anakuja kusema hebu raia wangu subirini tukamtembeleeni fulani, mukashirikiana naye? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameshiriki na katangulia mwanzo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe unataka umswalie, hutaki umswalie. Kinyume na hivyo, ukimweka nyuma kichogo chako, siku ya Kiyama utakuja kuhisi haya kweli kweli mtu kama yule. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele, anafuata baba wa viumbe Adam. Anaambiwa Adam, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi hali ngumu, tunataka tujue wa pepo peponi, wa moto motoni. Adam anasema la la, hilo mimi si langu. Nendeni kwa nani? Nendeni kwa Ibrahim, nendeni kwa Musa, nendeni kwa Isa. Kila mmoja akifuatwa anasema la, mimi stahiki. Anafuatwa Muhammad. Akishafuata yeye anasema ndiyo, mimi mwenye kustahiki. Anataka shufaa. Baada ya kutoa kalima lake, neno lake, hapo ndipo umma wote anaongoza yeye. Hakuna Adamu, hakuna Ibrahim, hakuna yoyote wa mitume wote wanabakia nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaongoza watu katika nini? Katika njia ya kwenda katika uwanja wa mahshar, njia ambayo iko kiza, njia ambayo ni nyeupe kuliko nyeupe. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba nitakuja kuwajua umma wangu, yatuna yauma alqiyama ghurra muhajjalina min athar wudu, watakuja siku ya kiyama nyuso zao zinang'ara, mangaja yao ya mikono yanang'ara kwa sababu ya athari za udhu. Wasio swali tuache hapa hapa kabisa. Hilo elewa, kama baba yako hasali, kama mwanao hasali, kama mkeo hasali, unamwacha hapa. Starehe yako ni hapa tu, ukifariki hakufuati. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratu Allahumma salli ala Muhammad, Suratul Hadid, anatuambia kwamba yauma yaqulu almunafiqun walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Siku hiyo ambayo watu wanaifuata njia ya kuelekea katika uwanja wa mahshar, kutakuwa kuna kiza kinene. Watasema wale ambao hawajai kutia udhu kuingia msikitini, wanawake na wanaume, undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tufuate nuru yenu. Angalia, babako anakwambia hivi, mkeo mpenzi anakwambia hivi, mama yako mpenzi anakwambia hivi, au mwanao, utamjibu nini? Utamwambia irji'u waraakum, hebu fufuka urudi wapi? Rudi duniani, faltamisu nura, ukatafute nuru.
Mwenyezi Mungu kwa vile penzi wake wanakerwa, fadhuriba bainahum bisu, litaikwa kuta. Kuta hilo ndani yake ndio kuna pepo inasubiriwa huko, na nyuma yake kuna zabani yanafanya nini? Wanakokota moto wa jahannam. Unafuatwa mimi na wewe. Ukishafika katika uwanja wa mahshar, huingii peponi tu. Riwaya zinatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kusimama na passport imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadkhuluha bisalami. Passport yako imeandikwa jina la Muhammad. Wewe kuwa na usungu na Muhammad, uanze kuika mijadala eti kumsalia mtume na juzu, kufanya hivi na juzu. Wewe mpumbavu ni? Unataka manake wewe kwenda koti unataka jadiliana na jambo la kumsalia Muhammad. Ukijadili jambo la kumswalia Muhammad, maana yake wewe kwa kwanza unajaribu kuzuia jambo ambalo kwamba swala pia haziko, kwa sababu Mwenyezi Mungu kalazimisha, unataka utamswalia, hutaki utamswalia, hutokuwa Muislamu, hutoweza kusihi swala yako mpaka umswalie Muhammad. Maana yake lazima umtaje. Lakini leo unakuja kaa kitako unasema tunataka tufanye mjadala eti kwa sababu ya kumswalia Muhammad. We mzembe katika maisha ni kitu hichi hakuna. Watu wengi sasa hivi wanazengazenga, yameletwa mambo manake ya kuwashurisha watu. Unakuta kwamba mtu wamekaa mfano mtaani, watu wawili watatu wakasema mtaa wetu ataka kumswalie mtume kesho, watu wataanza anachinjwa na shetani wake na anamchinjia. Watu wametua shaka hii, unakutia leo humjui mkweli wala muongo. Kila mmoja sasa hivi amekuwa na shetani. Shetani huyu anakuja katika jambo la ibada tu, lakini ukifanya mambo yote mengine hakuna shetani. Watu wanachinja mbuzi kwa sababu makombe ya kidunia, watu wanachinja mbuzi na vitu vingine kwa sababu mambo pumbavu, lakini eti kwa sababu ya kuchinja, kusherekea mazao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo ambayo jambo hili ni nini? Shirki, uambiwe si bid'a. Ala, we mzembe katika maisha. Tusisahau vitukuu, vijukuu vya kina nani? Najua hao kina Abu Lahab na wengineo, hawa wapo tu. Ulimwengu ndio ule ule, manake hapajaondoshwa jini ikafika wakati watu wote wakafa wakaletwa watu wapya. La, ndio wale wale. Usije ukaangalia rangi yako, kuna Waarabu weusi kuliko sisi. Kwa hiyo ina maana elewa tu, vitukuu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vipo, vitukuu vya kina Bakari vipo, na kina vitukuu vya kina Abajahali lazima havimalizi. Kwa hawa walikuwa na usungwa na Muhammad tangu wanamuona mpaka sasa hivi kafariki, watu chuki zao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husikii watu wakakaa wakajadili kwamba watu hawasali, wakajadili watu wanapoteza muda katika kombe la dunia, eti watu wanajadili, wewe unafanya nini? Unakaa Allahumma salli ala Muhammad, halafu tupate nini? Tupate baraka. Subutu, hakuna kitu hicho. Kwa ndugu yangu Muislamu, nakupa habari kabisa, unaweza kukaa kumswalia mtume katika kundi, kamswalie mtume. Huwezi katika kundi, nyumbani kwako kufanya nini? Swalie mtume. Una sadaka yako kwa furaha, tafuta kikuku, tafuta ng'ombe, tafuta mbuzi, chinja na watoto wako, ni sadaka. Wala hakuna ibada, manake ibada ya kuchinja si kwamba ibada ya haram, ni katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu akikubali, ni qurba. Ndipo tukiangalia Habil na Kabil, mmoja ilikuwa kazi yake ni mkulima, mmoja ilikuwa kazi yake ni mfugaji. Mfugaji kaika kondoo, mkulima kaenda kaika vitu vishuke vishuke vya vitu. Imechukuliwa ipi? Imechukuliwa ya mnyama, na kuonesha wazi kwamba katika ibada iliyokuwa ina takarrub kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuchinja, ndipo nakutia sote tunakula nyama zinatoka wapi? Mbona hatusemi kule kuchinja make na nini? Ni shirki na bina. Zikija nyama watu wanaingia ndani, mtu anatia kwenye friji yake wala hasemi. Ije wewe leo kumswalia mtume ni haram? La, kumswalia mtume ni ibada na watu waifanye ibada hii, lakini tujue kwamba innamal a'malu binniyat. Ikiwa unachinja kweli kwa sababu ya furaha yako kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utalipwa. Na kama una mambo yako vile vile utafanya nini? Utalipwa. Haya yote Mungu anahukumu. Kwa tusiache kumswalia Mtume, jifundishe kabisa kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa naye kila wakati. Mtume ndio dili wa kila kitu. Ukiwa na shida zako mswalie Mtume kwa sana, zitatatuka. Jikaribishe hasa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume na hivyo, hata kwa dua zetu, mambo yetu tumuelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio tayari aliyetuwekea njia hii. Uislamu wetu tusingeujua kama sio nani? Sio yeye. Ina maana tufurahi tu kusoma Qur'ani. Hiyo Qur'ani kaileta kweli, maana kaletea zawadi hii. Mengine la. Wala usiseme kwamba mbona fulani hajajisifu. Hussein anajenga hospitali hapo wapi hapo? Hapo hajisifu, asifiwe na nani? Watu wakivunga tushapata horofa hospitali, ndio usifu.
Kwa nasi tukasubiri kwamba eti mtume akae aseme sallallahu alaihi, mwenyewe hajajisifu. Kumwona mtume akajisifu. Na ukimwona mtu anajisifu, bwana iko hivi, huyo nani kidogo punguani huyo. Tupo hapo kama mkulima, mfanyabiashara, msomi, bwana mimi kila kitu hapo, jua huyo kidogo. Kwa hiyo usilete hoja kwamba mtume hajajisifu. La, mtume kujisifu hajajisifu, yeye atabakia kwamba ni bwana wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa jamani, nachokwambieni mwezi aliozaliwa ndio huu. Jaribu kufuata historia yake, sawa, jenga mapenzi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, utayapata mengi ya siri na ya dhahiri. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.